Na serikali ya Kenya Kwanza. Daniel Kariuki, KTN.
Na Rais William Ruto aliipongeza idara ya majeshi ya ulinzi ya Kenya KDF wakati wa maadhimisho ya siku ya KDF mwaka 2025 katika viwanja vya Moi Barracks katika kaunti ya Uasin Gishu. Vilevile aliwapongeza maafisa wa usalama kwa kuimarisha ulinzi wa taifa na kukuza maendeleo ya nchi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Rais alibainisha maeneo muhimu ya kuimarisha KDF ikiwa ni pamoja na kuboresha maslahi ya askari na familia zao, kuwekeza katika mafunzo na maendeleo ya kitaaluma, kuimarisha teknolojia na vifaa na kuimarisha msaada wa kiroho na kisaikolojia.
The soldiers' mission is not theirs alone. It is ours collectively as a nation. Every citizen has a role in safeguarding peace and stability. Communities must work with our security agencies to identify and report threats.
Aidha, Rais Ruto aliwapongeza wanajeshi waliojitolea maisha yao katika majukumu, akitaja wajibu wa serikali kuheshimu dhabihu zao. Amepongeza mchango wa KDF katika miradi ya ujenzi wa taifa na kuahidi kuendelea kuunga mkono juhudi zao.
Let us accord them the respect, cooperation, and gratitude they so richly deserve. As we celebrate this year's KDF Day, let us remember that at the center of our national defense stands the soldier, courageous, resilient, and devoted.
Katika kuadhimisha siku hiyo, Rais Ruto amewahimiza wanajeshi kuendelea kujitolea na kufanya kazi kwa uadilifu.
You carry the hopes of generations, the pride of our people, and the dignity of our flag.
Zaidi ya hayo, Rais amepongeza jukumu la KDF katika kulinda amani na usalama wa kikanda. Amesema kuwa Kenya itaendelea kuchangia kikosi cha AMISOM na jitihada nyingine za kimataifa za kulinda amani. Mwisho, maadhimisho hayo yamekuwa fursa kwa Rais Ruto kuapisha askari wapya na kutunukiwa kwa vyeo vya askari walioonyesha uhodari na kujitolea katika majukumu yao.
Soldiers enlist, families serve. To the families of our distinguished soldiers, therefore, receive our deepest gratitude for supporting these brave warriors throughout their journey of service to the nation and to humanity.
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Elvis Kosgei akiwa Uasin Gishu ndio inayotukunjia jamvi la taarifa za KTN leo siku ya leo ikiwa ni Jumanne. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 kwenye KTN kwenye lugha ya Kiingereza. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia usiku mwema. Kesho pia ni siku, Mwenyezi Mungu akiridhia.